Au wana Afrika Mashariki wamekumbwa na tatizo kubwa la kuondokewa na mwimbaji nguli kweli kweli wa muziki wa Injili nchini Tanzania, Askofu Ephraim Rayton Mwansasu. Sasa nikwambia hapo awali tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza waimbaji wa Kongo ambao wanamfahamu labda Mwansasu, labda ameanza naye kuimba labda kwa namna moja ama nyingine, ili tufahamu mawili matatu namna gani ambavyo ameweza kupokea msiba mkubwa kabisa. Sasa kwenye line niko na mmoja mwimbaji nguli sana, tungo zake zilishika watu wengi, lakini pia uwezo wake wa kuandika mashairi watu wengi uliwakamata sana, lakini pia tungo tata au anatumia utasikia ulimi mbuzi na nini na nini. Niko anaitwa Jangalasoni. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Hope for All Nations.
Okay.
Yaani kifupi chake ni HOFAN.
Okay.
Tuko Mbeya, maeneo ya Tukuyu, tuko kule Songwe, tuko Kyela, makanisa yapo huko na maeneo mengine ya Tanzania. Lakini pia mimi ni dokta, nimemaliza PhD yangu mwaka 2017. Nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Marekani.
Okay.
Kwa hiyo ni dokta wa kusoma wa PhD. Kwa hiyo siku hizi ni Bishop Dr. Charles Jangalason. Amina, habari za huko
Zuri, habari ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam? Tuko salama. Ni huo msiba tu ambao umetokea na hatuna budi kukubali.
Okay.
Japo inasikitisha sana, lakini basi inabidi tu tukubali. Ndio.
Okay, wakati unapokea taarifa ya Ephraim Mwansasu ulipokea lini na ulikuwa katika mazingira yapi ambayo basi uliweza kupata taarifa?
Alifariki Jumapili na mimi nilikuwa ninamalizia mkutano maeneo ya Kahama na nikapokea msiba huo hiyo hiyo Jumapili. Nikapokea taarifa hizo. Kwa hiyo ikanibidi Jumapili hiyo hiyo baada tu ya kumaliza kuhubiri nikawasha gari langu nikaondoka usiku wa usiku ili nifike na mimi niweze kushiriki kwa njia moja au nyingine kwenye msiba huu.
Okay.
Kwa hiyo nilisafiri nikaja. Kwa hiyo leo hata hivi ninaongea na wewe nikiwa nimetoka hapo msibani.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kitu kingine nataka nifahamu pia, mnamfahamu vipi Ephraim Mwansasu kama Jangalasoni?
Ephraim Mwansasu ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu niliyemzaa kabisa kwa mambo ya huduma ya uimbaji. Miaka ya 90 hiyo alikuja, nilikuwa nahubiri Kyela kule kwa Askofu Kasunga. Kwa hiyo alikuja kule akiwa bado ndio yupo tu, hajarekodi, hajafanya nini, bado ni mwimbaji tu wa kawaida. Akaja kule nikaambiwa, nimetoka tu madhabahuni, nikaambiwa kuna mwimbaji kijana anataka kukuona. Basi nikasikia ndani ya roho yangu kwamba aingie pale nilipokuwa nimefikia. Alipoingia aliniambia kwamba mimi nilimtangulia kuimba. Akasema nimebarikiwa sana na uimbaji wako, ninaomba uniombee, niwekee mikono, uniombee ili nipate hiyo neema, alafu nitembee na hiyo neema ya uimbaji.
Manake samani Jangalasoni ilikuwa mwaka 1990 au 90 na kitu?
98 hivi
98. Okay, sawa, Kyela, eh?
Kyela ndio.
Okay.
Kwa hiyo akapiga magoti, nikamwekea mikono, nikamwombea na nikatamka neema juu yake kama vile mimi nilivyotamkiwa pia. Basi wakati huo nilikuwa tayari ni mpakwa mafuta wa Bwana, ni mchungaji. Na kwa hivyo nikaomba kwa neema kabisa, na nikamwambia, baada ya maombi nikampa ushauri wa namna ya kufanya. Nikamshauri sasa, kama mwimbaji unayeanza, fanya hii, fuata hii. La kwanza, hakikisha unakuja na staili yako, usiige mtu, usiende kama wengine wanavyofanya. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie sana uweze kutokeza na staili ya kwako ya kivyako.
Haipingiki, unaweza ukachukua kwetu kwa sababu tunakuwa kama vile ma role model wako. Unaweza ukachukua kwetu, lakini ukitokeza na wewe itokeze kama wewe, kama Mwansasu. Basi baada ya hapo akashukuru sana, na kesho yake akawa anarudi sasa Mbeya, alikuwa Mwanjelwa wakati. Baada ya miaka kama mwaka mmoja au miwili hivi ndipo ikasikika kwamba ametoa ile albamu yake ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo huyo ni mtoto wangu kabisa kwa upande wa uimbaji. Ni mtoto wangu kabisa. Nimemfahamu hivyo Mwansasu, ni mara ya kwanza kumuona ni alivyokuja kunifuata ili nimuombee. Kwa hiyo Mwansasu pia sasa hivi amekuwa na watoto wengi ambao na yeye aliwaombea. Kwa hiyo wengi sasa hivi wananiita mimi babu kwa sababu kuna wengine waliombewa na mtoto wangu Mwansasu, na mimi pia niliombea wengine, kama vile rafiki yangu Boni Mwaitege. Yeye haipingii kabisa, ni mwanangu kabisa, ameimba kwa sababu ya kuitamani ile huduma niliyokuwa nayo, na basi ameniambia hivyo sio mara moja. Hata leo tulikuwa naye msibani na amekiri hivyo kabisa, Boni Mwaitege. Kwa hiyo Mwansasu ni mwanangu, na Mwansasu ndiye aliwatangulia wakina Boni. Kwa hivyo naona kama ni katika watoto wa kiuimbaji Mwansasu alikuwa ni wa kwanza
ambaye ulimzaa kwenye huduma ya uimbaji.
Nimemzaa kabisa kwenye huduma ya uimbaji, ni mwanangu kabisa.
Okay. Kwa maana yake baada ya hapo ukuwahi tena kumpa ushauri mwingine kwenye masuala yake ya muziki, mara toka siku ulipompa kwamba wewe unatakiwa uimbe usikopi?
Mwansasu amekuwa ni kama vile unavyofahamu, hata kwa umri ni mdogo wangu. Alikuwa mdogo wangu hata kiumri. Kwa hiyo amekuwa karibu na mimi wakati alipokuja Dar es Salaam. Nilikuwa mara nyingi namwalika pale kanisani kwangu, anakuja tunaongea, tumaliza huduma tunaongea. Kwa hiyo tumekuwa na muda mwingi na Mwansasu. Wakati mwingine nimeenda naye Kenya kama vile sasa kumtambulisha kwenye ulimwengu sasa wa uimbaji, watu waanze kumfahamu. Nimeenda naye Mombasa Kenya, nikamtambulisha kwa maaskofu na wachungaji mbalimbali. Na kwa kweli kwa muda wote huo tumekuwa naye nikimshauri. Haikuwa tu kwamba nilipomuombea ndio tukaacha. Hapana, Mwansasu ni mwanangu, ndio maana nasema ni mwanangu kabisa. Kwa hiyo nimeenda naye, amekuja kanisani kwangu mara nyingi, nimeenda naye Kenya, nikamtambulisha, na baada ya hapo sasa akapata kibali sasa kwa watu, sasa wakawa ni wao wanamuita tu hata bila kupitia mimi. Sasa akawa tayari ana soko lake na yeye amejulikana. Kwa hiyo ikawa hivyo, na mimi nikamshangilia Mungu kwa sababu ya kuwa na mtu ambaye nimemtambulisha, lakini pia amepata kibali kwa sababu ya nyimbo zake zilikuwa zinajiuza, zinajipeleka.
Okay, hongera sana Jangalason pia.
Ya, nimesoma nikiwa ni askofu tu, nikiwa tayari ni askofu nikawa nasoma.
Okay, na umesomea nini?
Nimesomea theology.
Theology. Sawa, turudi kwenye mada yetu ya leo sasa. Maanake kwamba umeathirika kiasi gani sasa? Yani kitu gani ambacho utatamani sana uwepo wa Ephraim Mwansasu? Yani ukifikiria unakumbuka matukio, baadhi ya matukio ambayo unakumbuka wakati ukiwa naye kwenye moment za huzuni na furaha.
Mwansasu alikuwa bado mdogo. Kuondoka kwa umri huo kwa kweli hatuwezi tukasema chochote kwa sababu hatujui upande ule mwingine wa pili. Lakini kwa umri wake kuondoka wakati huo ilikuwa ni mapema sana. Ni kama vile tu alivyoondoka Sedekia wakati ule ambapo bado taifa linamhitaji, watu wanamhitaji, huduma ndio inapamba moto. Kwa hiyo Mwansasu umri wake bado mdogo, yani huu ndio alikuwa sasa ni mwenzangu pamoja na Munishi na Kyande na Msukufo, alikuwa ndio wenzangu ambao tunaweza tukakaa pamoja kuwaita hao wengine tuwashauri. Sasa unaweza ukaona gepu kubwa ambalo sasa limeondoka namna hiyo. Mwansasu umri wake ungekuwa basi wa uzee kabisa, uzeeni, aondoke akiwa mzee kabisa, watu washibe huduma yake, yani nyimbo zake zienee ziwe zaidi hata 500. Lakini kwa umri huo kuondoka ni bado Mwansasu bado mdogo. Kumbuka ni mdogo hata kwangu mimi mwenyewe. Mwansasu alikuwa bado ni mdogo kuondoka kwa wakati huo, ila hatuwezi kulaumu, lakini kwa kweli kuna gap kubwa sana. Uimbaji wa aina yake, unajua uimbaji wa aina yake ulikuwa ni uimbaji mmoja ambao Unagusa, alikuwa amechanganya nyimbo za kichungaji alafu na za uinjilisti kidogo. Kwa hiyo nyimbo zake kwa kweli ni gepu kubwa, kwa kweli kuna gepu kubwa limeachwa.
Okay, Bishop Charles Jangalason, wimbo upi sasa wa Mwansasu ambao labda unaupenda sana, utakuwa unasikiliza mara nyingi, utakuwa unasikiliza labda siku za nyuma?
Siwezi kukumbuka sana, lakini ni siku nikilala ala mauti italia. Huo wimbo ulikuwa unanitoa machozi kabisa, sababu wimbo ambao ulikuwa unagusa, niliona kama huyu kijana alikuja kabisa na ile neema niliyokuwa nayo ya ile upako, kwa sababu kuna nyimbo zangu nilikuwa zikiimbwa kama Taifa Teule, watu wanaishia kulia tu, hata kuhubiri anashindwa hata kuhubiri. Kwa hiyo nikaona Mwansasu naye ni kama amepokea kile kipawa nilichokuwa nacho, amekipokea. Nyimbo zake kama huo ulikuwa unaniliza kabisa.
Okay.
Maombolezo ni kilio, hiyo huo wimbo huo.
Oh, pole sana. Neno lako la mwisho lipi sasa, Bishop, unawaambia wafiwa, lakini pia hata wale ambao wanafanya mziki, hata wadau wa mziki na Tanzania kwa ujumla?
Sawa, nina kwanza kabisa natoa pole nyingi sana kwa msiba. Na leo nilipokuwa pale msibani ilibidi niingie kwanza nikaongea na mke wake, nimfariji, nimtie moyo. Lakini pia kwa fursa hii pia natoa pole sana kwa Watanzania wote, watu wote, kwa sababu Mwansasu alikuwa ni mtu wa wote, sio kwamba eti ni watu wa kabila lake tu, ni Watanzania wote wanafahamu Mwansasu kwa uzuri wake, kwa huduma yake, kwa huduma yake ya kichungaji, huduma yake ya uimbaji. Kwa hiyo ninatoa pole kwa Watanzania, hata kwa taifa la Tanzania, kwa sababu tunapokuwa na waimbaji ni maaskari wa anga. Sisi waimbaji ni maaskari tunaoshambulia kwa anga, kwa hiyo tunarusha hewani. Kwa hiyo anga inaendelea kutakata tunapokuwa na watu kama sisi waimbaji ambao tumeokoka. Kwa hivyo taifa limepoteza, Watanzania wamepoteza, Wanyakyusa wamepoteza, wapendwa pia, yani ndugu jamaa na marafiki. Natoa pole nyingi sana, hasa zaidi sana kwa mke wake na familia na watoto. Ninatoa pole nyingi sana.
Ni kushukuru sana Bishop Charles Jangalason, nami nimefurahi pia kuweza kufanya mahojiano na wewe. Moja imbaji nguri kweli kweli. Hebu tukumbushe baadhi ya nyimbo zako. Kuna ulimi, kuna nini? Unaweza kutukumbusha pia baadhi ya nyimbo na namna ambavyo unatunga nyimbo zako, itakuwa ni vizuri pia.
Ukienda kwa mganga mama, hakuna ubishi, ujipulume kuvimba, kubali kufyondwa. Ataposhika sindano nesi, kubali kufyondwa. Na kama ina maumivu jikaze kisabuni, nimedungwa sindano, sindano, nimedungwa sindano, upone yaishe.